Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ikiwa ni mkakati wa kuimarisha usimamizi katika sekta ya madini haswa kwenye ukusanyaji wa maduhuli, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amezindua magari mapya 25 kwa ajili ya kusambazwa kwenye ofisi za maafisa madini wakazi wa mikoa sambamba na kukabidhi magari hayo kwa maafisa madini wakazi wa mikoa waliohudhuria uzinduzi huo. Uzinduzi huo umehudhuriwa pia na Naibu Waziri wa Madini Mheshimiwa Daktari Steven Kiruswa, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Msafiri Mbibo, Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini Mhandisi Ramadhani Lwamo na watendaji wengine kutoka Wizara ya Madini na taasisi zake.
Tunayo malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunaingiza katika mfuko mkuu wa serikali fedha ya kutosha kupitia sekta ya madini. Mwaka 2015 2016 sekta ya madini kwa mwaka mzima iliingiza katika mfuko mkuu wa serikali shilingi bilioni 161. Mwaka huu 2023, 2024, 2025 tumewekewa lengo na Wizara ya Fedha ya kukusanya shilingi trilioni 1. Na makusanyo ya siku 90 tangu kuanza mwaka wa fedha mpya inatudhihirishia kwamba tutakwenda kuyafikia malengo yetu. Tulijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 249 ndani ya siku 90, lakini mpaka nazungumza nanyi hivi sasa tumekusanya zaidi ya shilingi bilioni 287 na tumevuka lengo kwa asilimia 106. Hivyo kwa vitendea kazi hivi maana yake vinakwenda kuimarisha zoezi zima la kazi za kila siku za Tume ya Madini kupitia ofisi za maafisa madini wa kazi, ili pia kusaidia kwenye ufuatiliaji na vile vile kuongeza makusanyo yetu na kuziba mianya ambayo yanapelekea kukosekana kwa mapato. Kwa hiyo vitendea kazi hivi ya magari 25 awamu ya kwanza inakwenda kusaidia katika kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini kupitia Tume ya Madini, na tunaamini kabisa ya kwamba kwa sababu maafisa madini wa kazi wetu wengi walikuwa wanafanya kazi katika mazingira ambayo yalikuwa rafiki sana, wengi hawakuwa na vyombo vya usafiri, lakini haya yote wanayafanya wakiwa katika mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana. Sasa hawana cha kujitetea. Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa. Tuna magari 89 na pikipiki 140. Leo tumeanza na magari 25 kwa sababu hatuwezi kuyasubiri yote yafike 89 ndio tuanze kuyagawa. Kazi yetu sisi ni ya kila siku na malengo yetu sisi ni ya kila siku. Kwa kila ambavyo yatakuwa yanaingia magari tutakuwa tunayagawa. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi magari haya 25 na pikipiki ambazo zitakuja baadaye ambazo zitakwenda mikoani ili kuendelea kusaidia kufanikisha na kurahisisha kazi chini ya Tume ya Madini. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hii ni nyenzo kubwa, ni nyenzo ambayo itatusaidia sana kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea ya kukusanya shilingi trilioni 1. Rai yangu, mpo hapo watumishi wa serikali, magari haya yakatumike kwa kazi iliyokusudiwa. Nishatoa maelekezo kwa katibu mkuu, tunayafunga magari yote ya GPS, tuna uwezo ya kuyaona tukiwa makao makuu na kazi ambayo yanafanya kwa maana ya mizunguko. Kwa hiyo niwaambie mapema kabisa ndugu zangu wa Remoza ambao mpo hapa, ambao tutawakabidhi haya magari, ni magari ambayo tutakuwa tunaangalia na kazi ambayo yanaifanya. Hatutegemee magari haya yaende kukaa au yakatumika katika shughuli ambazo sio shughuli ya msingi ya Wizara ya Madini. Kwa hili pia Katibu Mkuu, naamini mmezingatia maelekezo yangu tangu awali, na magari yote haya yafungwe GPS.